Leo tunaichambua gari ya Rolls Royce ambayo msanii Diamond Platnumz ameinunua hivi karibuni. Cha kwanza tumempata BenCars. Huyu ni mwagizaji magari kutoka UK pamoja na Dubai, na anatuelezea bei ya gari hiyo kwa upande wa Dubai, lakini zipi ni changamoto za gari hiyo kwa hapa Tanzania. Na haya ndiyo majibu yake na maelezo marefu kuhusiana na gari ya Rolls Royce, gari ya kifahari.
Kwa majina naitwa Leonard Josephat, ni mkurugenzi wa kampuni ya BM Car Dealers Company Limited. Kimsingi sisi ni waagizaji wa magari kutoka nchi za nje. Kwa kazi yetu kubwa tunayofanya ni kuagizia wateja magari. Yeah.
Beni, tumeona Diamond ameagiza Rolls Royce na kumekuwa kuna maneno mengi sana mtaani. Sana sana kwanza tulikuwa tunataka kufahamu, mimi nikija kwako sasa hivi nikitaka kuagiza gari aina ya Rolls Royce Cullinan ya 2021, bei yake inaweza ikawa kiasi gani na ushuru wake ni kiasi gani?
Inategemea, ni inaweza ikawa 2021 lakini imetumika au mpya. Kwa hiyo inategemea unahitaji ni mpya au used. Alafu pia kitu kingine ambacho unahitaji kukijua, umenunulia wapi. Kwa sababu masoko yanatofautiana. Kwa bei ya Singapore na bei ya UK ni tofauti, hata bei ya USA ni tofauti. Kwa sababu Singapore wananunua kwa pounds, lakini Dubai wananunua kwa dola. Unaona? Kwa market price ya upande wa Dubai utakuta labda dola 450,000 mpaka dola 550,000 market price. Kwa hiyo inategemea tu kwamba umeenda kwa watu gani. Lakini kwa upande wa UK kwa mpya utakuta inaanzia dola 300,000, paundi 300,000 na 390,000 huko, lakini mpaka 400,000. Kwa hiyo ukiconvert zile paundi 390,000 kwenda 400,000 huko unaona ni pesa ndefu. Kimsingi unaweza ukajikuta unaileta mpaka kuanzia 1.2 mpaka 1.4 billions hapo bila ushuru. Unaona? Hapo hujalipa ushuru. Na kwa calculation zetu za Tanzania, ushuru unakuwa calculated per invoice, wanaita custom value. Kwa hiyo ukiingiza custom value ya hiyo gari utajikuta unalipa labda milioni 500 mpaka 600. Kwa hiyo pia inategemea. Unaona? Kwa hiyo ni gharama kubwa kimsingi. Unaweza ukajikuta kama ni mpya kabisa genuine inaweza kugota kwenye 2 billions. Sometimes hata na zaidi. Unaona, ukiachana na hizi wanazosema wana fake, kwa sababu kufake kwenyewe original na fake huwezi kuzitofautisha kwa macho kwa kuziangalia kwa nje. Kuna baadhi ya vitu wanabadilisha, labda engine, kupunguza ile gharama, unakuta ile engine sio genuine from Rolls Royce industry. Unaona? Labda wanachukua engine ya gari fulani wana fix pale. Hayo ndo mambo yanafanyika pale Dubai. Lakini kwa UK I don't think kama kitu hicho kinafanyika.
Na labda unaweza ukatuambia labda utofauti mkubwa ambao upo kati kwenye Rolls Royce na magari mengine ni upi?
Kimsingi yale ni magari ambayo wananunua matajiri. Unaona? Na ndio maana hata kwa Tanzania ndio maana umeiona kwa mara ya kwanza Diamond ameweza kununua. Sio gari ambayo mtu anaweza kununua tu. Unaona? Kwa mfano ile gari kwanza kuihudumia ni gharama sana. Unaweza kuona hata engine yake 6.75 lita. Fikiria inabeba kiasi gani cha mafuta. Alafu kama una uwezo kununua gari ya paundi 395,000 kwa 400,000 pounds, hapo hujalipa ushuru. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni magari ambayo wana afford watu wenye uwezo mkubwa.
Na vipi upande wa usalama wa gari hili?
Usalama inategemea. Zipo ambazo unaweza ukatengeneza ikawa ingizi risasi labda bulletproof, lakini kwa hizi za kawaida ni za kawaida tu kama gari za kawaida yani. Yeah.
Wanasemaga kuna gari kadri labda uzuri wa barabara na vitu na sehemu ambazo yani gari wanasema labda barabara inavyopita ndivyo ambavyo na yenyewe inaweza ikakaa kwenye standard kwa muda mrefu, lakini kwa barabara unakuta labda barabara mbovu ndivyo gari ambavyo inachoka. Vipi upande wa Rolls Royce kwenye masuala ya barabara au miundombinu?
Kwa gari hiyo hamna shida kwa sababu ni gari kwanza iko juu, na ndio maana kwa mazingira nafikiri kwa mazingira ya barabara yetu ndio maana amenunua gari ile. Ile ni SUV.
Ina muundo kama SUV. Kwa hiyo ni gari ambayo ni ya juu na inaweza kuafford. Hata ukiangalia, ukijaribu kugoogle hata uone suspension zake ni gari ambayo inaweza kuingia sehemu yoyote ile. Unaona eh?
Na ikitokea sasa nikaagiza labda kutoka Singapore ambako unasema wengi waga wanachakachua, wanabadilisha, wanaweka engine ambazo sizo, bei inakuwa inatofautiana au bei inaweza ikawa ni ile ile?
Bei lazima itofautiane. Na ndio maana ukiingia kwenye market price ya Singapore utaona kuna difference ya bei vibaya sana. Unaona? Kwa sababu kama kwa UK pamoja na kwamba ni paundi wanauza paundi 395,000, 400,000 brand new. Lakini kwa UK utakuta dola 350,000. Fikiria kule ni paundi 395,000. Umeelewa? Kwa mpya au paundi 400,000. Lakini kwa Dubai unakuta labda dola 400,000 na 350,000, dola 400,000. Unaona kuna difference kidogo eh? Kwa hiyo ni kununua gari Dubai inahitaji uwe makini. Hata hizi gari ambazo tunaleta za kawaida za Dubai, unakuta gari, last time nilimwagizia mtu mmoja gari, bahati nzuri yeye ndo alichagua, aliselect mwenyewe. It was Prado. Aliniambia nataka gari, nikaileta. Lakini kimsingi ilikuwa inaonekana ni brand new na ilikuwa na kilomita 34,000. Umeelewa? Lakini ilivyofika hapa haikuwa mpya. Kwa hiyo tuliingia gharama za kulipa ushuru wa gari kama mpya. Kimsingi gari haikuwa mpya. Kwa hiyo walichokifanya wali reverse to mileage. Walirudisha mileage, wakarudisha mileage 34. Kwa hiyo tukajua labda ni delivery mileage. Kwa hiyo tukaingia gharama hiyo. Lakini inahitaji uwe makini sana kununua gari Dubai au Singapore.
Labda unaweza ukatuambia, tunaona ya magari yanatolewa labda kwa matoleo labda 2000, unasikia ya 2020, 2021. Kitu gani waga kinazitofautisha hizo gari ikiwa 2020, 2021?
Gari zote utofauti wa miaka unategemea kwamba wao wanakuwa wamebase upande upi. Kuna sometimes labda wanabase kwenye fuel consumptions, unaona eh? Wanabase kwenye technical, sometimes wanabase kwenye technical issues, labda kuna maboresho ya engine sehemu fulani. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa kwamba gari ya mwaka 2010 ifanane 2012 ifanane 2014. Inaweza ikawa same model, lakini kuna vitu lazima viwe vibadilishwe, vinakuwa vimebadilishwa.
Labda Beni, labda utuambie changamoto za Rolls Royce kwa mazingira ya hapa kwetu zinaweza zikawa ni zipi kwa mtu ambaye anamiliki?
Ukiagiza ile gari kwanza huo umejiandaa psychologically kwa sababu kuihudumia, kufanya service. Unajua unaagiza gari unaitumia, alafu inahitaji kitu fulani, unaoda mtu maybe kutoka South Africa kwa sababu zipo au Nigeria. Unaona, lakini kwa mazingira ya Kitanzania hapa kupata mtu ambaye anaweza kugharamikia kufanya service ya ile gari, kuihudumia inavyohitaji sio rahisi sana. Kwa hiyo nafikiri ndio changamoto kubwa.
Kwa kama hapa Tanzania hamna watu wa kufanyia service.
Sio rahisi kwa sababu kama gari yenyewe ipo hiyo moja. Kwa hiyo utakuta mafundi hata wazijui. Unaona? Sasa atafanyaje service ya gari ambayo haijui? Kwa hiyo inabidi atafute kwa watu ambao wanazijua. Kwa hiyo utakuta labda kwa sababu kwa upande wa Diamond nafikiri anafahamiana na watu wengi na kumleta mtu sidhani kama ni shida. Alafu kitu ambacho nakuwa sina shida sana, ukinunua gari kama ile unakuwa umejipanga kimsingi. Si ndio maana yake? Kwa hiyo kumleta mtu kutoka South Africa kuja kufanya service, kuihudumia gari. Alafu zile gari unajua hata watu walionazo, chukulia kwa watu ambao hata hawa wasanii wakubwa ambao wana zile gari. Sio gari ya kutembea nayo kila sehemu yani. Ni gari ya event maalum yani kwamba kuna sehemu official anaenda anatumia gari. Sio gari ya kila weekend unayo, kila weekend unayo, kila muda unayo, hamna. Ni gari ambayo unaitumia kwa matukio maalum.
Labda Beni tumalizie sasa. Tuambie kwa mwaka huu 2021 mpaka sasa ni mwezi wa 7 huu unaenda, ni magari gani ambayo yanaongoza kwa kununuliwa au kuagizwa kwa upande wako ambao umeona?
Kwa upande wetu hapa ni kampuni ya Toyota. Yeah, na Subaru. Na BM kidogo. BM.
Ni gari gani ambazo zinaagizwa?
Toyota, Harrier, Vanguard, hata BM, 3 Series, X3, X5 watu wanaagiza.
IST hizo na nini, gari nyingi.
Na labda sasa Beni, mtu akitaka labda kuagiza gari kwa ajili ya ushauri, labda anataka kuuliza ajue, kama hivyo umeweza kutuambia kuna watu wengine wanarudisha nanili kilomita nyuma kwa ajili ya kupunguza ushuru. Mtu akitaka kupata wewe anakupataje?
Anawasiliana nasi. Tunazo social network, lakini pia tuna namba za simu zinapatikana. Ukiingia kwenye akaunti yetu ya Instagram utakuta kila kitu pale, ambayo inaitwa BM Car Dealers Company Limited. Kwa hiyo kila kitu kiko pale.
Namba.
0716073061.